Lao wote washukao wapi? Shimoni. Kwamba mtu akifa na kumbukumbu lake limeishia pale. Mtu akifa na kumbukumbu lake limeishia hapo, hata kumbuka kwamba nimeacha watoto wangapi, nimeacha mwanamke na mimba, nimeacha mwanaume na aka katoto, nimekufa sasa, nimefia theater. Sasa huyu mtoto atanyonyeshwaje? Mwanaume hana matiti ya kunyonyesha. Hilo kumbukumbu halipo. Akifa na kumbukumbu limeishia pale. Lakini sasa upande wa pili, wachawi na waganga wa kienyeji wana uwezo wa kwenda kumuuliza yule aliyekufa kama ni kwenye kaburi au kwenye vilinge vyao, wakamuinua na wakamuulizia habari za mambo yako. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini utanielewa tu mbele ya safari. Adui zako wachawi na waganga wa kienyeji wana uwezo wa kwenda kuita nani alikufa, ambaye anajua habari zako, anayejua mambo yako. Wao wanajua namna gani wanaweza kumuita yule mtu na wakasema naye kabisa katika ulimwengu wa roho, na wakaongea naye kama mimi na wewe tunavyoongea hivi, na akaeleza habari zote za wewe, za familia yenu, namna gani mlivyo, na wakapata habari zako kwake, alafu wakatafuta namna gani ya kukuharibu wewe. Haya yapo. Sasa kama hujawahi kuyaona, mwambie jirani yako leo utayaona. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna Biblia hizi, lakini inawezekana wakati mwingine watu zisome vizuri. Amen. Sasa nataka leo tujifunze habari ya mtu mmoja anaitwa Samueli na mtu wa pili anaitwa Sauli. Watu wangapi? Sauli alikuwa ni mfalme ambaye ufalme wake ulikuja ukachukuliwa na Daudi. Samueli alikuwa ni nabii ambaye Mungu alimtumia nyakati zile za mfalme Sauli. Na Mungu akamwambia Sauli kwamba aende akaue Waamaleki wote, ampige kabisa na Agagi, akaue na ng'ombe na nini na kila kitu. Alipokwenda kuangamiza vile vitu, yeye akajichagulia vilivyo vinono vinono, na Agagi mkuu wa Waamaleki akamwacha akaja naye. Sasa amekuja anasema anakwenda kumtolea Mungu sadaka. Samueli akaja, kwa kuwa ni nabii, nabii huwa na masikio ya kusikia. Hata kama umejificha, yeye anajua kwamba humo kuna kitu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikawa ujue miaka ya nyuma wale mapadri walikuwa na uwezo mkubwa sana wa Mungu. Wachungaji walikuwa na uwezo mkubwa sana wa Mungu. Amen. Haleluya. Sasa nikawa nasimuliwa kipindi fulani na bibi yangu. Nataka nikuonyeshe tu twende vizuri. Bibi yangu miaka fulani akawa anisimulia. Akasema katika miaka hiyo ya nyuma kwenye miji yao walikokuwa wanaishi huko, anajua yeye alikokuwa anaishi. Sasa akatokea mtu mmoja kwenye kile kijiji alikuwa anaitwa Nikora. Sema Nikora. Yeye anamuita Nikora, lakini nilijua alikuwa anaitwa Nikolausi. Amen. Sasa kwenye kile kijiji yule Nikora alikuwa ni mtu mwongofu. Alikuwa ni mtu nani? Alikuwa ni mtu nani? Maana yake ni mtu anayemcha nani? Mungu. Akiwa na mke mmoja. Lakini kumbe katika kupitapita mbele ya safari, ikafika siku moja yule Nikora akawa ameoa mke mwingine wa pili. Kwa hiyo akawa na bedi ngapi? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ikatokea siku moja watu wa kanisa wakasema wanaenda kufanya ibada kwenye mji wa Nikora. Akajua wanaenda kufanya ibada kwenye mji wa nani? Wa Nikora. Sasa walipokwenda kufanya ibada, Nikora akajua kabisa hapa nina watu wawili, sasa nitafanyaje? Na pengine anakuja ni padiri, nitafanya nini? Wanakuja kuleta jumuiya kwangu. Akamchukua yule bibi mdogo akamficha wapi? Uvunguni mwa kitanda. Padiri akaja akafanya ibada, wameweza kufanya ibada na wakala. Walipomaliza kula, sasa wakati anaondoka anamwambia Nikora, utakuta mzigo wako uvunguni mwa kitanda. Akaondoka. Nikora anaenda kuangalia kwenye uvungu wa kitanda, anakuta bibi mdogo tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo hao walikuwa Na uwezo mkubwa sana, kwa sababu walitembea katika kumcha Mungu na katika uchaji wa nani? Wa Mungu. Bwana aliweza kuwafunua macho yao, hata kama kuna kitu umekificha nyuma, waliweza kujua nyuma yako kuna jambo umelificha. Hawa ndio walikuwa wanaitwa manabii. Nabii anaweza akasikia sauti ya Mungu, nabii anaweza akasikia hata kama kuna kitu kimefichika. Nabii anasikia, maana masikio yake yako wazi kusikia. Sijui kama tunaelewana. Nabii hata ukiwa unaongea naye kuna jambo unaweza ukaficha, lakini akakwambia mahali hapa kuna kitu moja mbili tatu nakiona. Nabii. Kwa hiyo nabii ni kioo cha Mungu anachokitumia hapa duniani kwa ajili ya kuongoza wanadamu. Sasa ninapoongea habari za huyu Samueli, alikuwa ni nabii. Na Samueli utaweza kupata kitabu kile cha Samueli wa kwanza kuanzia sura ya kwanza, utaona Samueli alizaliwa na nani na mama yake alikuwa anaitwa nani na alizaliwaje. Maana yake mama yake na Samueli alikuwa anaitwa Hana, ambaye alikuwa na machungu sana ya kupata mtoto, ametafuta mtoto imeshindikana, lakini alifunga na kuomba mpaka Mungu akampa mtoto. Naye yule mtoto akaitwa Samueli. Samueli akakaa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Heli. Heli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ilifika wakati akimwona Hana midomo yake inacheza cheza, anafikiri labda amelewa. Hata wakati wa kula midomo ya Hana inacheza, kumbe anaomba, yuko ndani ya Bwana. Hitaji lake ni nini? Ni kuhitaji kupata mtoto. Mungu akakisikia kilio cha Hana, akampa mtoto ambaye ndiye Samueli. Na Hana alipokuja kumzaa Samueli, wakati wa Samueli akiwa pale kwa mtumishi wa Mungu Heli amelala na miaka kadhaa, ndipo sauti ya Mungu ilimtokea usiku, akasikia sauti inamuita Samueli, Samueli. Yeye akafikiri ni Eli anamuita, akaenda mpaka kwenye chumba cha Eli, anasema nimekuja, umeniita. Eli akasema mimi sijakuita, rudi ukalale. Akaenda akalala. Ila amelala, akasikia tena sauti inamuita Samueli, Samueli. Samueli akaitika naam. Akaenda tena kwenye chumba cha Eli, anamwambia nimekuja kwa maana umeniita. Eli akamwambia mimi sijakuita, rudi ukalale. Ndipo Eli neno la Bwana likamwitia kwamba ufahamu wake ukafunguka, akajua hakika ni Mungu ndiye anamuita huyu mtoto. Akamwambia sikia, akikuita tena mara ya tatu sema, sema nami Bwana, mtumishi wako anasikia. Sema nami Bwana, mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Sasa ndipo aliporudi kulala tena Samueli, wakati amelala, sauti ikamwijia tena mara nyingine, Samueli, Samueli. Naye kwa sababu ameshaambiwa na kiongozi yake ambaye ni Eli, akasema sema nami Bwana, mtumishi wako anasikia. Ndipo Mungu akaanza kusema na Samueli na kuanza kumwelekeza ni mambo gani aweze kufanya, maana uzao wa Eli ulikuwa umeharibika. Watoto wa Eli walikuwa wameharibika, wanafanya zinaa mpaka kwenye milango ya makanisa, wanazini na wafanyakazi wa nyumbani mwao. Kwa hiyo Mungu kile kizazi cha Eli alikuwa amekiacha. Na ukisoma vizuri ukienda kule mbele utaona mpaka kufa kwa Eli kulikuwa nini? Wameenda vitani, sanduku la agano la Bwana limechukuliwa na Wafilisti. Walipokwenda vitani, kijana mkubwa wa Eli pamoja na wengine wameenda kulirejesha lile sanduku la agano. Ilipofika kule vitani wakapigwa kabisa na wote wakafa. Akarudi mjumbe mmoja kuleta habari. Wakati huo kijana mkubwa wa Eli ameacha mwanamke mjamzito, kabla mimba ile haijafika wakati wa kuzaliwa, analeta taarifa, anamwambia sikia, nimeleta taarifa, vijana wote wameuawa na nimebaki peke yangu, nimerudi. Ndipo yule mke wa Eli pale pale uchungu ukampata, akazaa mtoto. Eli naye akiwa mzee mwenye miaka 80 akadondoka chini akavunjika mgongo. Kifo cha Eli. Lakini shida ni nini? Ukija ukapata pale ndipo utakuja kukutana na chanzo cha kukemea, cha kutokukemea watoto na kuwatandika viboko. Shida ipo. Mimi ninawaambia tusipokaa vizuri nyinyi watu mliookoka, msipokaa makini kwa kuangalia hizi habari za kuchapa watoto viboko, miaka inayokuja mbele ya safari tutakuwa na taifa la watu wa ovyo. Tutakuwa na taifa la watu wa ovyo sana. Mimi leo unaniona hapa ni mchungaji, lakini nimepitia kwenye viboko vya walimu. Nimetandikwa sana na walimu, wakatoa ujinga kwenye akili yangu. Leo unaniona nimesimama, walinisaidia kule. Ninashangaa sana kuona mtu ameokoka, mtoto wake amechapa kiboko, anaenda polisi kwamba mtoto wangu kapigwa kiboko na mwalimu.
Sisi wenyewe ndio tumekuwa chanzo cha kuzalisha watoto bogas. Wanafeli shuleni mitihani, alafu unasema mwalimu hawafundishi. Mwalimu atafundishaje wakati Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo, maana utamuokoa na kuzimu? Sasa kama mwalimu amemnyima mtoto mapigo, unafikiri atamuokoa na kuzimu? Anaenda kuzimuni huyo mtoto. Tunalea kizazi cha ovyo. Mimi ni mchungaji, ninakwambia wewe, saidia. Saidia. Mimi ninawaambia usipo huko mbele ya safari tunakokwenda, watu wa Mungu, Mungu atupe maisha, Mungu atusaidie. Itafika wakati mtaanza kulia kwa sababu mna watoto. Hao hao watoto watawaliza. Biblia hii imeeleza vitu vingi, na nikipata muda nitakuja nikufafanulie tu habari kwa nini Biblia inasema viboko, na tutaangalia imeandika kiboko, sio mstari mmoja wala miwili wala mitatu. Ni somo ambalo tunaweza tukasoma labda mpaka hata na kesho. Kwa hiyo kuna sheria zingine ambazo tusipoziangalia vizuri kizazi chetu kinakwenda kuharibika. Wazungu wanatuletea sheria ambazo ukiziangalia, fuatilia watoto wao wanaishi vipi. Hao hao wanaotuletea linda haki ya mtoto ndio hao hao wanapitisha sheria za watu kuwa mashoga, watu wa jinsia moja waoane. Nikasikia kwamba kule Marekani kuna sheria tu kwamba hata mama akitaka kufunga ndoa na mtoto wake wa kiume wanafunga ndoa, ni sheria. Sasa tunanyima hawa watoto, sio kwamba tunawanyima watoto ni usipige mtoto. Ninakwambia tunalea jehanamu. Yaani unatembea na jehanamu kwenye mkono wako. Jirani akimtandika mtoto wako umeambatana kwenda polisi. Wazazi huwa hawalei watoto, ila majirani ndio wanaweza kukusaidia kulea mtoto. Sijui kama unaelewa. Maana huna muda mwingi wa kutosha kukaa tangu asubuhi nyumbani kwako mpaka jioni na mtoto. Sisi miaka tunakuwa, ungekutana na mtu akakutandika, kwanza utakiwa hata nyumbani wajue kama umepigwa na mtu. Utatoka unalia, ukiona umekaribia mlango pale unafuta na machozi kabisa, ili wasijue kwa nini uko unalia. Kwa maana ukifika ukasema nimepigwa na fulani, nakwambia lala, kinaongezwa kingine. Leo hii ndio maana vizazi tuna machizi kabisa. Mtu ukilala sasa hivi dirisha lako umeacha wazi, wanabomoa. Hao hao watoto ambao tunatetea haki za watoto wanakata dirisha, wanabomoa vitu, wanabeba. Kwa hiyo hata polisi tumewapatia kazi ngumu ambayo sisi wenyewe tumesababisha. Tumewapatia polisi kazi ngumu. Yaani nawaambia hivi, tusipobadilika sisi wazazi, hawa watoto kuwanyoosha vizuri, serikali iandae magereza ya kutosha miaka inayokuja. Serikali iandae magereza ya kutosha miaka inayokuja. Hivi kweli mwalimu amemtandika mtoto wako alafu unaenda kumshtaki mwalimu huyo mtoto wako siku akienda amechelewa shuleni, ataweza kumsaidia? Twende vizuri, ataweza kumsaidia? Akimfundisha moja kujumlisha moja akaandika 11, ataweza kumwambia moja kujumlisha moja ni 2? Atakuwa na moyo wa kumfundisha mtoto wako? Sasa kalieni mnasema haki za watoto. Sipingani na serikali, ila mimi ni wajibu wangu kukufundisha hiki kilichomo humu. Wewe uliokoka uwe pamoja na mwalimu kuondoa ujinga. Biblia inasema ujinga ulio kwenye kichwa cha mtoto kinaondolewa na fimbo. Sasa yaliyompata Eli ndiyo haya. Mtumishi wa Mungu, watoto wake wakaanza kufanya uchafu, hata kuwakemea hakuwakemea. Akaanza tu kuwaambia, unajua watoto wangu, nasikia watu wanaleta habari ya kwamba siku hizi mnafanya uzinzi, siku hizi mnafanya sio pendeza Mungu. Yaani anaongea nao kwa urafiki tu, hey, watoto wangu, yani sio jambo zuri, Mungu anachukia. Mungu akasema unijui. Walivyoenda vitani walikiona cha mtema kuni, wote wakafa. Kilichompata Eli ni nini? Akadondoka naye pale pale akavunjika, mwenye miaka 80. Mke wake akazaa, mke wa mtoto wake naye akazaa kabla wakati hujafika. Yalikuwa ni mambo magumu. Ukisoma vizuri hiki kitabu cha Samueli wa kwanza, ukiwa na muda hebu soma sura moja kwa nyingine. Unajua ukitaka raha ya kujua jambo, Usisome kamstari kamoja tu kama wengine wanavyosoma kamstari kamoja anaanza kuwababaisha watu mtaani. Soma uelewe. Mtu akishapata kamstari kamoja ka kukariri na kenyewe amekasikia kwenye redio, kwenye TV, sasa mtaani watapata shida. Soma Biblia uelewe. Sasa ninaongelea habari za Samueli. Nilikuwa nakupa tu kisa, amelelewa kwenye nyumba ya Eli aliyekuwa mtumishi wa Mungu. Imefika wakati akaanza kazi ya Mungu Samueli. Sasa wakati wa Sauli mfalme, Sauli akiwa ndiye mfalme kabla ya Daudi ajawa mfalme, nini kilitokea? Ikafika ndipo Bwana amemwambia Sauli aende akaue Waamaleki wote na angamize kila kitu alichonacho, alafu arudi. Yeye alipokwenda Sauli kwenda kupiga wale sasa Waamaleki, alienda akawapiga, alafu akachukua vilivyo vinono vinono akaja navyo. Na yule mkuu wa Waamaleki alikuwa anaitwa Agagi, akamleta. Ukiendelea kusoma vizuri kwa Biblia kule mbele ndio utaona nani alikuja kumuua Agagi, Samueli mwenyewe, na akasema mleteni hapa Agagi, akamkata kichwa. Sasa wakati anatembea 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 Samueli kwa mbali akaanza kusikia kwenye masikio yake kelele, milio ya ng'ombe, milio ya mbuzi. Sauli hajamwambia kabisa kwamba nimeenda nikafanya hivi. Alipomkaribia anamwambia Sauli, sikia, mbona ni nini hiki? Mbona nasikia kelele na milio ya mbuzi na ng'ombe katika masikio yangu vinapiga kelele? Ndipo Sauli anafunga sema, sikia, nimeenda nimepiga Waamaleki wote, lakini Agagi mkuu wa Waamaleki nimemleta, alafu pamoja na wale ng'ombe walionona na wale mbuzi walionona na wale kondoo walionona nimewaleta ili kumtolea Bwana sadaka. Sikia sasa, Samueli anamwambia Sauli, je, kutii si bora kuliko sadaka na kafara na vinyago? Na kutokutii je, si kama uchawi na kuabudu sanamu na ukafiri? Anasema kwa kuwa umekataa kulisikia neno la Bwana, Bwana naye amekuacha. Haya ni maneno ambayo Sauli anaambiwa na Samueli wakati Samueli akiwa hai, hajafa. Sasa tutakwenda kule mbele, tutajifunza, utaona tena baada ya Samueli kufa nini kilikwenda kutokea. Naomba sasa msomaji utusomee hapo Wafalme wa Kwanza sura ile ya 15. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 15. Anzia lile fungu la 10. Samueli wa Kwanza 15, anzia lile fungu la 10 sasa hadi lile fungu la 23. Ndio?
Neno la Mungu linasema akatawala miaka 41 huko.
Ndio. Hapana. Samueli wa Kwanza sura ya 15.
Anasema
Aha.
ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
Ndipo neno la Bwana likamwijia nani? Neno la nani? Kumbe nabii neno la Bwana huwa linakuja kwake automatiki. Tuendelee tu, mtu wa Mungu usikae. Neno la Bwana linakuja. Neno la Bwana likamwijia Samueli sasa. Aha. Ndio.
najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
Sikia, Mungu anamwambia Sauli, anamwambia Samueli, ninajuta. Mungu anasema amejuta. Kwa nini amemtawaza Sauli awe mfalme? Aha, tuendelee.
maana amerudi nyuma asinifuate,
Amerudi nyuma asimfuate. Kumbe kurudi nyuma sio kwamba walikuwa wanaenda hivi na Mungu alafu akaanza kurudi hivi akamwacha Mungu akaenda. Kutenda dhambi ni kurudi nyuma. Sasa na yeye alianguka katika dhambi akawa amerudi wapi? Nyuma.
wala hakufanya niliyomwamuru.
Wala hakufanya aliyoamriwa na Mungu kuyafanya.
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Sikia sasa, baada ya neno la Bwana kumwijia, ni Mungu anaongea na Samueli. Samueli aliposikia habari hizo akaanza kulia na kusikitika, manake na kumwomba Bwana ndani ya moyo wake, anaomba Mungu msamehe Sauli haya aliyoyafanya.
Sasa Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Kulipokucha asubuhi na mapema, Samueli akainuka sasa ili amtafute amuone Sauli yuko wapi, ili apate kujua ni tatizo gani lililosababisha amwache Bwana.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho.
Samueli akaambiwa, sikia, Sauli alifika Karmeli akajisimamisha nini? Ukumbusho. Tuendelee.
Akageuka akapita akateremkia Gilgal.
Akapitia Gilgali, ndio
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia,
Samueli akamwendea Sauli, Sauli naye akaanza kumwambia Samueli sasa,
ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
ubarikiwe na Bwana. Sikia, nimeitimiza amri ya Bwana. Bwana amemwambia kaua Waamaleki wote na kila kitu chao haribu, lakini anamwambia nimeitimiza amri ya Bwana. Hajajua kwamba Samueli ana masikio, hajajua kwamba Samueli ana macho. Tuendelee.
Samueli akasema,
Samueli akasema fungu la 14.
maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu,
Sasa unasema umetimiza sauti ya Bwana, umetimiza ile ahadi ya Bwana ya kwenda kuua Waamaleki na vitu vyao vyote. Ni nini hiki ninachokisikia sasa? Mbona nasikia vilio vya mbuzi, vya wanyama, nasikia kwenye masikio yangu.
na huu mlio wa ng'ombe ninausikia?
Huu mlio wa ng'ombe mbona na wengine nausikia?
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki,
Sauli akasema nini? Wamewaleta hao kutoka kwa Waamaleki.
maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri,
Kumbe watu waliwaacha hai, maana yake hawakuangamiza kondoo na ng'ombe wale walionona.
ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako,
Wamewaleta iwe dhabihu kwa Bwana Mungu wako wewe Samueli.
nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Wale ambao tuliona sio wazuri, sio wanono, tumewachinja chinja tukawaangamiza, ila wenye kunona tumemletea Bwana dhabihu.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Samueli akamwambia Sauli sasa,
ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
ngoja na mimi nitakwambia lile neno ambalo Bwana ameniambia usiku.
Naye akamwambia, haya, sema.
Akamwambia sasa, hapa ni nabii au mtumishi wa Mungu na mfalme.
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe,
Ulikuwa wewe Sauli mtu mdogo sana machoni pako mwenyewe.
je, ukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
Tazama, Bwana alikuinua akakufanya kuwa kiongozi kwenye kabila za Israeli,
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
naye Bwana akakuwekea mafuta wewe mfalme wa Israeli.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki
Alafu Bwana akakuagiza katika safari ukauangamize kabisa Waamaleki wenye dhambi,
wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
upigane nao mpaka watakapoangamia. Maana yake Mungu akikwambia usimwache mwanamke mchawi akaishi, na wewe ukamuona ameingia kwenye 18 zako, amekuja nyumbani mwako kama paka, piga kabisa sawa sawa. Akija nyumbani mwako kama panya, piga kabisa sawa sawa, usimwache kabisa, maana ni sheria ya Bwana, mwanamke mchawi afanye nini? Afe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Unaona kabisa amejigeuza amekuwa mbwa. Kuna watu wakisikia paka wanalia, wao wanaogopa hata kutoka nje. Kuna watu wakisikia hata mchuzi amepita amedondoka juu ya paa, ndipo hata kukohoa hata kohoa, anatamani aingie hata kwenye uvungu wa kitanda. Ninakwambia mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hatukuumbwa kwa roho ya nini? Ya woga. Sisi Bwana hajatuumbia roho ya woga. Wewe ukimwona ni mjusi, mwambie Bwana, ikiwa ndiye yeye amejigeuza kuwa mjusi, ninamkata kichwa. Ukimkata kichwa mjusi, utasikia naye kesho amekatika kichwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujue hao wachawi na waganga wa kienyeji, ili waweze kukuua wewe usiweze kuonekana, au wao wasiweze kukuona, kwamba tukienda wasituone ila asitutambue, wao wanageuka katika ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni katika kiwango fulani cha rohoni ambacho macho haya ya mwili na nyama hayawezi yakaona, isipokuwa macho ya rohoni. Maana yake unaweza ukasikia watu wanaongea, lakini wengine hawasikii wala waoni. Unaweza ukaona kabisa mtu yule pale, kuna wengine hawaoni, lakini wewe unaona. Maana yake wana macho ya mwili na damu, macho ya mwili na nyama, lakini yule mwenye macho ya rohoni huwa anaona.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa Bwana anamwambia kapige, angamiza wote, maana wamenitenda dhambi. Tuendelee mtu wa Mungu.
19.
Ndio.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana,
Anamwambia mbona basi hukuitii sauti ya Bwana?
bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Na ukarukia kuteka vitu ukayafanya iliyo maovu machoni pa Bwana.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
Sauli anamwambia Samueli sasa, mimi nimetii sauti ya Bwana,
nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, na Amaleki nimewaangamiza kabisa.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri
Ila watu walibeba vitu hivi, kondoo na ng'ombe walio wanono wanono,
katika vitu vilivyoweka wakfu,
katika vitu ambavyo wameviweka kwa ajili ya matumizi fulani,
kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
ili wavitolee dhabihu kwa Bwana Mungu wako wewe.
Naye Samueli akasema,
Samueli akasemaje?
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuziteketeza na dhabihu
sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
sawa sawa na kutii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kumbe kusikia neno la Bwana ni bora kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kumbe mtu anapoasi ni sawasawa na mchawi.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Na kukaidi kila ambacho Mungu amesema ufanye ni sawasawa na yule anayeabudu vinyago na ni kafiri. Kafiri ni mtu yule ambaye hana mahusiano mema na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endelea.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
yeye naye Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme. Sauli alizini. Sauli alizini. Sauli aliiba. Sauli alipigana. Hakufanya nini? Hakufanya nini? Kumbe kutokutii ambacho Mungu amesema ufanye, usipofanya Mungu anakuacha. Sijui kama tunaelewana. Sasa Mungu amekwambia mfano kwamba kesho Jumatatu wa mama tunataka tuje kanisani tusafishe mazingira. Alafu ujaja, umetii hujatii? Bwana amekufurahia, amekukasirikia. Alafu tena Jumapili unakuja, mchungaji naomba uniombee. Je, mchungaji hata akiomba hayo maombi Mungu anaweza akayasikia? Ngoja nikuonyeshe, hujaelewa. Sauli baada ya kukataliwa na Mungu alimfuata sana Samueli amuombee. Sana, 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 sana. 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 Angalia fungu la 24. Soma hapo. Twende. Vizuri nikuonyeshe ambapo alimfuata ili amuombee. Samueli wa kwanza fungu sura ya 15 fungu la 24. Soma hapo.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli,
Ndipo Sauli sasa mfalme anamwambia Samueli, nimefanya dhambi.
nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana
Nimeialifu amri ya nani?
pia na maneno yako.
Na maneno yako mtumishi wa Mungu. Sikia. Kumbe kama ni mtumishi wa Mungu amekwambia au ni mchungaji amekwambia mtu wa Mungu tunaomba kesho ni kuja kudeki kanisani, alafu ujaje. Umemkosea Mungu na umemkosea nani? Mtu wa nani? Sasa kuna watu maisha yao wanalia ni kwa sababu hawajapatana wachungaji wao huko walikotoka. Mwingine alitoka amefarakana na mchungaji wake. Ili Mungu aweze kufanikisha, rudi kwanza kapatane na mchungaji, mwambie baba, wewe ni baba yangu, nimerudi, mimi ni mtoto wako.